Haya, sasa nafikiri kumekucha tena. Leo nakwenda kukuangazia au kukufahamisha kitu usichokijua kuhusiana na China. China walipigwa sana na Japani, nafikiri hiyo inafahamika, baada ya kupigwa na kuuawa kikatili mno. Hawa jamaa walijitahidi sana kuomba Mungu kwa jitihada zote, lakini Mungu hakuweza kujibu maombi yao, na ndipo wakaamini kabisa kitu kinachoitwa Mungu, wao wakaamini hakuna. Kwa hiyo kila palipokuwa na kanisa waliamua kuvunja, na hao viongozi, kwa sababu viongozi wengi wa kanisa walikuwa ni wazungu, kwa hiyo waliamua kuwaua, yani hawakutaka kitu kinachoitwa dini. Huo msikiti pia walivunja, ina maana hawakuchagua baina ya dini gani au dini gani, yani hawakutaka kubaki na huyo kitu kinachoitwa Mungu. Walichojiuliza hawa jamaa wakiamini kama Mungu yupo, kwa nini haji kuwatetea? Kwa nini hawasaidii? Kwa nini anaacha wachinjwe? Kwa nini kizazi chao kinaangamia? Wajapani wakipamba moto kipindi hicho. Sasa kuna jamaa anaitwa Mao. Huyu bwana Mao alikuwa ni mwamba sana huyu jamaa, na alinyanyua taifa la China kwa namna moja hadi nyingine. Lakini hao jamaa sasa walichokuja kukifanya baada huyu mwamba kuja kuwa mkombozi wa taifa lake, waliamua kumtukuza, kumuita kama yeye ndo Mungu wao, na liko baadhi ya dhehebu China mpaka leo hii wanaamini kama huyo jamaa ni Mungu wao. Endelea kuungana nami nikujuze huyu jamaa ilikuwaje, aliwafanya nini hao wa Japani, hadi mwisho siku akaendelea kuitwa Mungu na kutukuzwa katika taifa lake mpaka kizazi cha leo hii mwamba wanamheshimu sana. Endelea kuungana nami nitakujuza huyu jamaa ilikuwaje, alizaliwa wapi, inshallah.